Basi tutaenda kusikiliza maneno ya uzima. Siku ya leo tutaenda kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Tutaenda kupokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu baadaye tutakapomaliza na maombi ya mwisho. Kwa hiyo ujumbe wa leo una kichwa kinachosema tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo tutaenda kujifunza Roho Mtakatifu na pia tutaenda kupokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ujumbe wa leo una kichwa kinachosema tafuta ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wangapi wanapenda au wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu? Nitaenda kuelezea nini maana ya Roho Mtakatifu na tofauti ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kupokea Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya kutembea na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kukaa ndani yako na Roho Mtakatifu kujaa ndani yako. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo unapaswa ujue jinsi ya kuvitofautisha. Kuna tofauti ya kutembea na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kukaa ndani yako na kujazwa Roho Mtakatifu. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo leo hii nataka tukaviangalie tofauti yake. Kutembea na Roho Mtakatifu ni ile hali ambapo wewe Roho Mtakatifu anatembea na wewe, lakini anakuwa hajaingia ndani yako. Hana mkataba rasmi na wewe. Mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu mara nyingi ni wale watu ambao wanaweza kusikia uamsho ndani yao, wanaweza kusikia wanavutwa kwa Yesu, wanaosikia wanaweza kuvutwa kumkaribia Mungu. Au mara nyingi wanatembea na Roho Mtakatifu. Na ni rahisi sana watu hao wakati mwingine kuisikia hata sauti ya Roho Mtakatifu, lakini bado Roho Mtakatifu anakuwa hajaingia ndani yao. Kipindi ambacho unaanza kumfuata Yesu, kuna kitu kilikuwa kinakushawishi ndani yako ya kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakushawishi wewe kumfuata Yesu na kubadilisha njia zako alikuwa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu shetani kama hawezi kukupa ufunuo ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Ile sauti ambayo ilikuwa inakuambia acha jambo fulani, hii njia unayoendea sio nzuri, njia sahihi ni hii, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ijapokuwa bado ulikuwa unaendelea na njia zako nyingine nyingi mbaya, lakini ile sauti ilikuwa ilitangulia kabla ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Kwa hicho kipindi ni kipindi ambacho ulikuwa unatembea na Roho Mtakatifu. Ni sasa na watu ambao wako katika hatua za uchumba. Hawa wanakuwa bado hawako katika agano lolote la ndoa, lakini wako katika hatua ambayo inakaribia ndoa. Wako katika hatua ya urafiki. Wanaweza kuwa wanatembea pamoja wakati mwingine, lakini hawana mkataba wote, haruhusi kuishi pamoja. Lakini siku ile ndoa itakapofungwa wanaweza kukaa pamoja, wakapanga mipango pamoja, wakashare na mambo yao mengine yote. Kama ni mali zinakuwa ni za wote, kama ni mikakati inakuwa ni ya kwao wote. Hali kadhalika kuna kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatembea na mtu kama rafiki, na kuna kipindi ambacho Roho anatembea na mtu kama mtu wake. Kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatembea na wewe kama mtu wake ni kipindi ambacho anaingia ndani yako, ni kipindi ambacho tayari umeamua kutubu kwa kumaanisha kuacha dhambi zako. Ukifikia hiyo point ambapo umetubu kweli kweli, umepata geuko ndani yako. Nakumbuka maana kutubu sio kuomba msamaha. Mtu unaweza kuomba msamaha lakini ukarudia yale yale. Kwa Mungu tunapomwendea tunamuomba msamaha, tunaomba msamaha kwa makosa yetu, lakini pia tunatubu. Kutubu maana yake ni kugeuka. Kugeuka maana yake ulikuwa unaenda njia hii, sasa unageuka unarudi njia uliyotokea au unaenda njia nyingine. Hiyo ndio maana kugeuka. Kwa unapofikia hii point ambapo unapata geuko ndani ya maisha yako, kibiblia ndio unatafsiriwa kwamba umetubu. Hicho kipindi ambacho
Badiliko, alafu ukaenda ukabatizwa pia katika ubatizo sahihi, ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu sasa anaingia ndani yako, anatoka katika hatua
kama rafiki anaingia kutembea naye kama mpenzi wake. Ndio maana Biblia inasema yule Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Wivu unaozungumziwa pale sio wivu wa kidunia, ni wivu kama mtu na mpenzi wake. Na ngapi wanajua kwamba
sisi ni bibi harusi wa Kristo? Watu waliopokea Yesu ni wafananishwa na bibi harusi. Umewahi kutafakari sana hiyo habari?
Kasome kitabu cha Ufunuo sura 20 21. Watu waliookoka waliompokea Yesu wanafananishwa na bibi harusi, na Kristo anajifananisha kama mume katika kanisa, ndiye kichwa. Sisi tunafananishwa kama bibi harusi. Maanake mahusiano yetu sisi na Kristo ni kama mtu na mume wake au mtu na mke wake. Kwa kipimo ambacho unaweza ukakipima unapokuwa katika mahusiano namna hiyo, ndio hicho hicho ambacho Kristo na yeye anakiangalia yeye pamoja na kanisa lake. Kwa kipindi unapobatizwa, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anatembea akiwa ndani yako, anatembea naye akiwa ndani yako. Kwa mahusiano yako Wewe na Mungu anabadilika kipindi ambacho umetubu kwa kumaanisha kuacha njia zako na kupokea ubatizo sahihi. Sasa kile
kitendo ambacho Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hicho ni kitendo ambacho wachache sana wanakipitia, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wengi wanaishia kutembea na Yesu tu basi, kutembea na Roho Mtakatifu basi. Ndio hapo utaona mtu anaweza akaa bado yuko kwenye dhambi, lakini anaota ndoto, anaota Yesu anarudi, anaota malaika, lakini bado hajaacha njia zake. Na anaweza akaenda akajitamba mbele za watu akasema ninaye Roho Mtakatifu, mbona naona maono? Pasipo kujua kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatembea na wewe hata kabla hajaokoka. Lakini anatembea na wewe katika hatua za kukuvuta zaidi umsogelee Mungu, kwamba uache njia zako kabisa, ugeuke mfuate yeye. Kwa Mungu anapotuita ni Roho Mtakatifu anatembea na sisi. Sasa kipindi ambacho unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza kuingia ndani yako. Anasema na wewe kama alivyokuwa anasema kule mwanzo, lakini anaongeza kitu kingine ambacho kinaitwa mahusiano. Sasa baada ya kumpokea Roho Mtakatifu na kuingia ndani yako na kufanya makazi ndani yako, linatimia lile neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, ambapo anasema miili yenu nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Imerudiwa tena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19 kwamba miili yetu sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu kuanzia wakati anakaa ndani yako, akai pembeni yako tena, anakaa ndani yako. Mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu yanakuwa mengine baada ya kubatizwa na kutubu, kwa kumaanisha kuacha dhambi zako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu bado haitoshi. Kuna kitu kinachoitwa kujazwa Roho. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, kile kiwango hajapewa garanti kwamba kitakuwa hivyo siku zote. Yule Roho Mtakatifu hatakuwa na nafasi ndani yako siku zote katika kiwango kile kile ambacho aliingia siku ya kwanza. Na sababu ambayo inasababisha Roho Mtakatifu asiwepo katika kile kiwango cha ulichokipokea siku zote ni maisha ambayo unaishi, mienendo ambayo unaishi baada ya wewe kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukianza kuishi maisha ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako haondoki kabisa, bali anakaa ndani yako, lakini anakuwa amepoa. Anakuwa amepoa. Unakuwa umemzimisha. Sasa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 na ule mstari wa 18 mpaka 23 imeelezea hiyo habari kwamba msimzimishe Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kuzimishwa anakuwa kwanza anahuzunishwa. Kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 30 Biblia inasema hivi. Anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye katika yeye imetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo maisha unayoishi yanasababisha yule Roho Mtakatifu ndani yako ahuzunike na hatimaye azime, lakini haondoki, anabaki. Kwa inapofika pointi ambapo sasa umejua njia zako sio sahihi, ukarudi kuomba rehema, umerudi nyuma manake kuomba rehema, yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anapata tena nafasi. Na Roho Mtakatifu ni msaidizi, sio mfanyaji. Usiseme naomba Roho Mtakatifu ingie ndani yangu nilazimishe kufanya jambo fulani, hicho kitu hakipo. Hatujapewa Roho Mtakatifu kama mfanyaji asimame badala yetu sisi kufanya, bali anatusaidia sisi kufanya yale tusiyoyaweza. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni sasa unapokunywa kinywaji ambacho kina nguvu, labda energy drink. Kile kinywaji hakina kufanya kila kazi, kinakuongezea wewe nguvu ya kufanya yale ambayo huwezi kuyafanya. Kwa Roho Mtakatifu tumepewa kama msaidizi na anapaswa aje ndani yetu daima. Sasa kuna Wakristo wengi ambao tayari washapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini ndani yao Roho Mtakatifu kazimishwa. Na ndio lengo la ujumbe wa siku ya leo, kwamba tujazwe Roho Mtakatifu. Na tutaenda kumwomba Bwana leo hii akatujaze Roho Mtakatifu ndani yetu. Na ukijazwa Roho Mtakatifu ndani yako, kuna mambo kama manne yatatokea katika maisha yako siku ya leo. Mambo kama manne, lakini nitakutajia matano. Leo hii Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, ambaye pengine kazimia, umemzimisha au kapungua, leo hii kuna mambo matano yatatokea ndani yako. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, ambapo tutaenda kumwomba leo hii atajaa. Tutaenda kumwomba leo hii atajaa. Jambo la kwanza ambalo litatokea ndani yako ni kwamba kiwango chako cha utakatifu kitapanda. Kiwango chako cha utakatifu kitapanda ukijazwa Roho. Nazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Sizungumzii kupokea, huenda ushampokea Roho Mtakatifu, nazungumzia kujazwa kiwango cha Roho. Leo hii ukipokea ule ujazo, kama vile chupa ambayo imeisha labda maji, unaenda kujaza bombani, inaanza kuwa na matumizi mengine, yale maji yatatumika kunywa, kufanyia kitu kingine chochote. Na Roho Mtakatifu leo hii akijaa ndani yako katika kiwango kingine, Mambo haya matano yatatokea ndani ya maisha yako. Jambo la kwanza ambalo litatokea ndani ya maisha yako, kiwango chako cha utakatifu kitapanda. Kiwango chako cha utakatifu kitapanda. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 14, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kasome kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Kwa kama kigezo kimojawapo cha kwenda kumuona Mungu, na ndio pekee, ni utakatifu katika maisha yetu. Na utakatifu hauwezi kuwa nao usipokuwa umejaa Roho Mtakatifu. Utakatifu hauwezi kuwa nao usipokuwa umejaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Naomba tufafanue nini maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu mwenyewe, lakini imejitambulisha katika sifa ya utakatifu, kwa sababu Mungu anaweza kusema Roho wa uweza atakuja katikati yenu, Roho mwenye nguvu atakuja katikati yenu, Roho mwenye mamlaka anaweza akashuka katikati yenu, lakini hajatumia hayo maneno, ametumia Roho Mtakatifu. Kwa tukitaka kujua matokeo ya kwanza ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni nini, tuangalie jina la hiyo Roho. Ushasikia mtu anakuambia yule ana roho ya uzinzi au yule ana roho ya wizi. Uthibitisho wa roho ya wizi katika ule mtu ni wizi anaofanya. Ukiambia ule mtu ana roho ya uuaji, uthibitisho kwamba ana roho ya uuaji ndani yake ni mauaji anayoyafanya. Huwezi kumuona afanyi mauaji afu akasema ana roho ya uuaji, ni uongo. Huwezi kuona afanyi uzinzi afu akasema ana roho ya uzinzi, ni uongo. Hali kadhalika Roho wa Mungu ametambulishwa kama Roho Mtakatifu. Kwa tukiweza kujua tunda la kwanza la hii Roho wa Mungu ni nini, ni kuangalia anaitwaje. Kwa anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa akijaa ndani yako, tunda la kwanza ambalo utaanza kuliona katika maisha yako ni kiwango cha utakatifu kuongezeka. Na utakatifu hatufanyi kwa matendo ya sheria. Ili naomba niweke vizuri. Sio kwamba utakaa unaanza kujifunza au unajilazimisha, unapambana kuishi utakatifu. Hatujaambiwa kuwa hivyo. Hatujamwagiwa Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba sasa tuanze kupambana tena kuishi utakatifu. Ukiona unafikia hatua utakatifu kwako ni mgumu kuishi, bado kuna kiwango cha Roho kipo ndani yako. Unapompokea Roho Mtakatifu, kile kitu kinatoka chenyewe ndani yako. Kinakuwa kinatoka chenyewe, huwezi kuona kama ni matendo ya sheria. Ndio maana watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu wanaweza kuona watu wanaoishi maisha matakatifu kana kwamba wanateseka. Kumbe kiuhalisia hawateseki, wanaona raha. Na mtu ambaye anaishi maisha matakatifu anamhurumia yule ambaye anaishi maisha ya dhambi, kwa sababu anaona yule ndio yuko kwenye utumwa. Kwa kila mmoja anamwona mwenzake yupo katika utumwa. Yule ambaye yuko kwenye dhambi hajapokea Roho Mtakatifu anaona wewe kujizuia kufanya kitu fulani, wizi, uzinzi, kufanya jambo fulani, anaona unajizuia sana, anaona unateseka sana, unafungwa na sheria. Lakini kiuhalisia haiko hivyo. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako kulikoli, akijaa, hivi vitu vinatoka vyenyewe ndani, kiasi cha kwamba ukienda kuangalia jambo fulani baya, huwezi kuona mzigo kwenda kutamani kile, huwezi kutamani kwenda kufanya kile kitu. Chenyewe tu ndani unaona hichi kitu kinakataa, kina kansa. Unaona raha kuishi katika usafi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Unaona raha kuishi katika hiyo hali. Katika hiyo hali ambayo unaona ni kila kitu kipo sawa. Sasa na nikupe mfano mwingine. Ni sasa na mtu ambaye anaumwa na mtu ambaye ambaye ana afya. Ushawahi kumuona mtu mgonjwa kweli kweli? Mtu mgonjwa ushawahi kumuona? Huwa sifa ya kwanza mtu ambaye anaumwa kweli kweli huwa anapoteza hamu ya kula. Unaweza ukakileta chakula kizuri mbele yake, kimepikwa katika kiwango cha hali ya juu, chenye ubora wote na virutubisho vyote, ukakipeleka mbele ya mgonjwa, yule mgonjwa akakiona tofauti na unavyokiona. Hata utakuwa ushaikuumwa na kipindi, si ndio? Ukaletewa kile chakula unachokiona kizuri, kikaletwa karibu yako, kusikia tu harufu unasikia kutapika. Lakini je, ni kweli kile chakula ulicholetewa ni kibaya au hakifai katika mwili wako? Si kweli, si ndio? Kile chakula kinafaa katika mwili wako, isipokuwa kutokana na ugonjwa ulioko ndani yako unasababisha chakula kizuri kukiona kibaya. Inasababisha chakula unachokipenda kusikia kinapokuja karibu yako unasikia kutapika, kiasi cha kwamba unamshangaa yule mtu anawezaje kula chakula kingi kiasi kile. Ile harufu tu inakuletea kichefuchefu. Shida ni ugonjwa ulioko ndani yako, si ndio? Lakini yule mtu ambaye ni mzima akiletewa kile chakula anashangaa mgonjwa anashindwaje kula chakula kizuri namna hii. Kwa kila mmoja anamwangalia mwenzake. Kwa tukiweza kujua tatizo ni nini na lipo kwa nani, tunaweza tukatatua mambo yote. Hali kadhalika na utakatifu ni hivyo hivyo. Mtu ukiona anashindwa kuishi maisha masafi ya kumpendeza Mungu ni kwa sababu ya ugonjwa wa dhambi ulioko ndani yake. Kwa akiletewa vitu visafi, akiletewa habari safi, Akiletewa maisha masafi utakatifu, anaona ni mateso ya hali ya juu. Anaona ni shida hali ya juu. Kwa hapo utaanza kujielewa ni kitu gani kipo ndani yako. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajajaa ndani ya huyu mtu. Na Roho Mtakatifu akijaa sasa ndani yako, unaanza kujikuta vile ambavyo unaona ni vichafu, visafi, ambavyo ni visafi lakini unaona vichafu vinageuka na unaanza kuvipenda. Ndio maana cha kwanza tunachopaswa kukihubiri ni watu kurudi kwa Kristo, kumgeukia yeye, awatengeneze utu wa ndani, badala ya kuangalia yale maisha na kusema nitaanzaje kuyaishi. Na ndicho shetani anachozuia watu wa siku hizi za mwisho. Anamwambia utawezaje kuishi kwanza maisha kama yale? Unatoka katika maisha ya kunywa pombe kila siku, alafu unataka kwenda kuishi maisha ambayo hunywi pombe, si mateso haya? Kumbe ni uongo. Yule mtu ambaye anaishi maisha ya kunywa pombe, yule mtu anaishi maisha ya uzinzi na uasherati, yule mtu ambaye anaishi maisha ya ibada za sanamu, yule mtu ambaye anaishi maisha ya kutokwenda kumtafuta Mungu katika ibada, ndio yuko kwenye vifungo kuliko yule mtu ambaye anamtafuta Mungu. Yule anayemtafuta Mungu yupo kwenye uhuru. Na maandiko yanasemaje? Palipo na Roho wa Kristo hapo ndipo penye uhuru. Sio pengine. Palipo na Roho wa Kristo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo uhuru wa Roho unatupa sisi kuishi maisha matakatifu pasipo kuona mzigo wote. Na ndio leo hii tunaenda kuomba hicho kitu ili kiweze kuingia ndani yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litatokea ndani ya maisha yako leo hii, Roho Mtakatifu akija ndani yako, utaona kiwango chako cha kupenda kuishi maisha matakatifu masafi kinaongezeka katika kiwango kingine. Utajikuta kama umezoea kudanganya, kama umezoea kuiba, kama umezoea kutukana, kama umezoea kukasirika kasirika, kama umezoea kuwa na chuki ndani yako, inaisha. Swala tu ni kukataa hiyo chuki. Swala ni wewe mwenyewe tu kukubali mabadiliko. Kama huwezi kukubali mabadiliko, Mungu hawezi kukulazimisha. Hawezi kukulazimisha. Wala Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu ambaye hajafungua moyo wake. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 5, Paulo alifika mahali fulani akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Wakasema hata kusikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Lakini Paulo alipowaambia habari za Roho Mtakatifu na faida zake na jinsi akija atabadilisha kiasi gani, waliposikia na kuamini, alipowekea mikono Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Kwa Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu ambaye hajamsikia faida zake na mabadiliko. Kwa leo hii Roho Mtakatifu anaenda kuingia ndani yetu, anaenda kutusaidia. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu. Utakatifu utaumbika katika kiwango kingine katika maisha yako. Wala usione kwamba utakatifu mimi siutaki, ngoja niishi ni uko katika utumwa. Usiafurahie maisha ya dhambi. Usiafurahie maisha ya nasa. Usiafurahie maisha ambayo unaona watu wote wa kidunia wanafanya, ukadhani wako kwenye uhuru, wako kwenye utumwa. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Anaposema mshahara anamaanisha ni mtu anayefanya kazi. Dhambi haimpi mtu, haileti matokeo kwa mtu, inalipa mshahara. Kwa maana yake mtu anayefanya dhambi ni anafanya kazi. Ndio maana anasema atendee dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa maana yake ni mtu anayefanya kazi mahali fulani akitegemea mshahara. Kwa hiyo mtu anayefanya dhambi maana yake anatumikishwa pasipo kujijua na analipwa mshahara. Sasa mfikiria huyu mtu ambaye anakuajiri, anakutumikisha alafu anakupa mshahara wa kifo. Huyo ni mtu mzuri. Unaenda kufanya kazi, unapewa ajira, unakuwa na mkataba, alafu mshahara wako ni kifo. Ndio dhambi. Kwa dhambi haikuletei matokeo tu kwamba inakuletea matokeo ya kufa. Inakupa mshahara. Maana umefanya kazi alafu bali kulipe kitu kizuri inakulipa kifo. Kwa dhambi ni utumwa, sio uhuru. Ni shida kuwepo katika dhambi. Ingawa ule uhuru ukiuzoea muda mrefu wa dhambi unaweza kuona kama ni uhuru, lakini ni mateso. Sasa na mtu kama mgonjwa leo mfano, yeye anaweza kuona kuwa ni salama kukaa pale kutokula, akaona kuna unafuu kutokula siku nzima, lakini mwisho wa siku anaenda kupoteza maisha yake. Anaona ni unafuu kutokula hicho chakula ambacho kinatengenezwa vizuri, anajiona yuko salama, kumbe ndo anaenda kujimaliza, na ni dhambi hivyo hivyo. Kwa tukikosa utakatifu katika maisha yetu tunajimaliza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha kwanza ambacho kitaingia ndani ya maisha yako leo baada ya kuomba maombi ya mwisho, utaona kuna nguvu inaongezeka ndani yako, kiwango chako cha usafi na utakatifu kinaongezeka, na hapo utakuwa huru. Jambo la pili ambalo litaongezeka ndani yako, kiwango chako cha kumjua Mungu kitaongezeka ukipokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ayubu sura 22 mstari 21 anasema, mjue sana Mungu ili na amani, ndivyo mema atakavyo kujia. Unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kwa wewe kuamua tu kumjua Mungu? Kweli unaweza kuamua, lakini unaweza usimjue Mungu. Kuna kitu kinahitajika ndani yako ili wewe uweze kumjua Mungu. Na chenyewe sio kingine zaidi ya Roho wa Mungu kushuka juu yako, Roho Mtakatifu kujaa ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, kiwango chako cha kumjua Mungu kitaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia hakuna anayemjua Mungu zaidi ya Roho wa Mungu. Hata wewe hakuna mtu anayekujua, hata mimi siwezi nikakujua wewe isipokuwa zaidi ya wewe unavyojijua.
Si ndio? Hauwezi kujijua zaidi ya unavyojijua. Kwa roho yako ndio inajua mambo yako, imebeba taarifa zako. Hali kadhalika Roho wa Mungu yeye peke yake ndo kabeba taarifa zinazomhusu Mungu. Kwa anapoingia ndani yako anakufunulia yale yanayomhusu Mungu. Vinginevyo hautaka umjue au sitaka nimjue Mungu kama sitapokea Roho Mungu ambaye atanifunulia yanayomhusu Mungu. Utasema hilo linakaa vipi? Tuende kwenye Biblia. Kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 10 hadi 11. Korinto wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 10 mpaka 11. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 hadi 11, neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Roho iliyoandikwa hapo ni Roho Mtakatifu. R imeanza kwa herufi kubwa. Unapokutana na R imeanza kwa herufi kubwa katika Agano Jipya, inamaanisha Roho Mtakatifu. R iliyoanza kwa herufi ndogo inamaanisha roho ya Ibilisi au roho wa mwanadamu. Kwa huyu ni roho. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Nitarudia tena pale. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Tuishie hapo. Kwa hakuna mtu yote ambaye anaweza akajua mambo yanayomhusu Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Kwa ukitaka kumjua Mungu, jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho wa Mungu. Hapo utaweza kufunuliwa siri za Mungu, utaweza kufunuliwa yanayomhusu Mungu. Kitu gani Mungu anakipenda, kitu gani Mungu hakipendi, kitu gani Mungu anakitaka, kitu gani Mungu hakitaki. Kitu gani kinachompendeza Mungu, kitu gani kisichompendeza. Ukitaka kuvijua hivyo ni kujaa tu Roho Mtakatifu. Hilo ndio suluhisho, ndio ufunguo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini pia mambo yanayomhusu Kristo, ukitaka kumjua mwana wa Mungu sawa sana kitabu cha Efeso sura 4 mstari wa 13, ambapo anasema tumjue sana mwana wa Mungu mpaka tutakapofikia katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Ukitaka kumjua Yesu Kristo ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 14, nitakusomea pale. Yohana sura 16 na mstari wa 14. Biblia inasema, Yohana sura 16 na mstari wa 14, Biblia inasema yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa, labda nianze mstari wa 13. Mstari wa 12, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, ataongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu utaweza kumjua Mungu katika kiwango kikubwa sana. Unajua Mungu anafunuliaje watu habari kuhusu yeye? Ni kama alivyokuwa anamfunulia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu alifunuliwa kumhusu Mungu katika kiwango kikubwa sana. Alikuwa na ufunuo ambao hakuna mwanadamu wote alikuwa nao kumhusu Mungu. Angalia, kuna mahali alipita akasema, angalieni ndege. Hawapandi, hawavuni, lakini Baba yenu wa mbinguni anawalisha. Je, ninyi si bora kuliko hao? Huo ufunuo Yesu alitolea hapa. Alijuaje hizo siri za Mungu? Kwamba Mungu anaweza kutuvika sisi zaidi ya hao. Kama anafanyia ndege, sisi si zaidi sisi. Kwa sababu kulikuwa kuna Roho wa Mungu ndani ya Kristo, aliweza kuyajua yanayomhusu Mungu. Aliweza kujua tabia za Baba zikoje, kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Vitu vidogo tu kama ndege vinafunua siri za Mungu. Alisema ufalme wa mbinguni umefanana na nini? Wafanya biashara. Wafanya biashara wamebeba siri za Mungu. Alisema, je, mashomoro wawili hauzi kwa senti 5, lakini hakuna hata mmoja anayeanguka asipojua Baba yenu wa mbinguni. Na nyinyi nywele zenu zote zimehesabiwa. Hautapotea hata nywele moja kwa kichwa chako. Ushawahi kutafakari? Kristo aliangalia mashomoro. Mashomoro ni vile vindege vidogo vile vinavyojenga nyumba zao, viota vyao kwenye madari ya nyumba. Vidogo kama vile. Haviuzi vote kwa senti 5. Yaani vikiwa vingi 30 vinauzwa pale. Lakini anasema hakuna hata mmoja anayeanguka pasipo Baba yenu wa mbinguni kujua. Yule mchwa unayemuona sisimizi unaomkanyaga kule, wewe hujui kama umemkanyaga, lakini rekodi yake iko mbinguni. Wale wadudu unaona wanarukaruka huku, wewe una idadi nao wala una tem nao, unawaua tu au unapita. Lakini Baba mbinguni akifa moja, Baba mbinguni anajua. Wewe hapo nywele wako ambao unaenda kinyozi unanyolewa, zile nywele unaona kama hazina nafasi tena katika maisha yako.
Zinaenda kutupwa kule, lakini jicho la Mungu linafuatilia mpaka unywele wako. Unywele ule mmoja tu, acha mamilioni ya nywele yaliyoko katika kichwa chako, ule mmoja tu Mungu anaujua, anafuatilia. Sasa kama anafuatilia nywele ambayo kishapita kule inaenda, bado jicho lake linaangalia vipi maisha yako yote kwa ujumla. Kwa hiyo utakuja kuona Mungu Yesu Kristo alikuwa anajua siri za Baba kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Hali kadhalika na wewe na mimi leo hii Roho wa Mungu akijaa ndani yetu, tutakuwa tunamuona Mungu katika vitu ambavyo watu wengine wakiviangalia unaweza kusema umerukwa na akili. Utapata ufunuo kutoka katika vitu ambavyo vya ajabu sana, kwa sababu siri za Mungu zimefungwa kila mahali. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hilo ni jambo la pili ambalo litatokea siku ya leo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la pili ambalo litatokea ndani yako. Jambo la tatu ambalo litatokea ndani yako. Jambo la tatu ambalo litatokea ndani yako, kiwango chako cha kumtafuta Mungu na kumtumikia kitaongezeka. Kiwango chako cha kumtafuta Mungu na kumtumikia kitaongezeka. Kikawaida hauwezi kumtumikia Mungu au hauwezi kupata nguvu ya kumtumikia Mungu kama hujajawa na Roho Mtakatifu. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, na kusomea pale. Matendo sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Narudia pale. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Si ajabu leo hii huwezi kuona kuna watu wana nguvu ya kwenda kufanya uinjilisti. Si ajabu leo hii unaweza kuona kuna watu hawana nguvu ya kwenda kufanya utumishi wote au kumtumikia Mungu. Hiyo nguvu imeisha ndani yao. Karama zao zimekufa. Hata hajijui wenyewe wana huduma gani ndani yao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua ndani yao. Lakini inapoongezeka hii nguvu, ule uwezo wa kwenda kumtumikia Mungu unaongezeka. Na sio tu kumtumikia, hata kumtafuta. Kwa sababu Bwana Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi, ila mimi ndio niliowachagua ninyi. Nikaweka mkaze matunda na matunda yale yapate kufanya nini? Kukaa. Kwa sisi ndio tuliochaguliwa na Kristo, alafu akatuweka, maana akaweka kitu ndani yetu ili kituvute kwake. Na hicho sio kingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, maana yake kuna nguvu inayomvuta kwa Yesu. Lakini pia hiyo ndio inayompeleka pia kwenda kumtumikia Mungu. Usikae na kusema mbona siwezi kwenda kumtumikia Mungu, mbona siwezi kwenda kufanya uinjilisti, mbona siwezi hata kumshuhudia jirani yangu. Ni kwa sababu nguvu imeisha ndani yako. Na wala usipende, usilelee hiyo tabia. Wala usione ni tabia yako, ni kitu ulichozaliwa nacho. Hujazaliwa hivyo. Hujakusudia uwe hivyo. Huna huo udhaifu. Ni wewe tu hujafungua mlango wa Roho Mtakatifu kujaa ndani yako. Ukiweza kufungua mlango Roho Mtakatifu akaingia ndani yako na kujaa vizuri, hivyo vitu vinatoka vyenyewe. Kuna kitu ndani yako kinachemka. Kuna kitu ndani yako kinakusukuma kwenda kufanya kitu ambacho sio cha kawaida. Kuna kitu ndani yako kinakupeleka wewe kumtumikia Mungu. Huwezi kuishi bila kufanya kazi ya Mungu. Unaona kabisa kama hujala chakula. Ndio maana Bwana Yesu akasema chakula changu mimi, chakula ni kuwatenda mapenzi ya Babangu. Hicho ndio chakula changu mimi. Yaani Kristo alikuwa asipoenda kufanya kazi ya baba yake ni kama vile mtu ambaye ajala anasikia njaa. Kwa hiyo akila akishafanya mapenzi ya baba yake ni kama vile chakula kimeingia ndani yake, akapata nguvu ya kuendelea mbele. Ndio maana kipindi ambacho anaongea na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, Biblia inatuambia alipofika kisimani walikuwa wamechoka. Alafu wanafunzi wakasema ngoja tukanunue chakula Bwana. Wakaenda kununua chakula akamwacha pale kisimani peke yake. Kristo alikuwa pale kisimani, alikuwa shaona kuna mwanamke anakuja ambaye ni Msamaria. Akiwa pale wanafunzi wote 11, 11 wameondoka, 12 kabaki peke yake kisimani pale. Anamwona mwanamke anakuja Msamaria. Yule mwanamke alipofika pale kisimani, Kristo akasema huyu ndiye amekusudia ufalme wa mbinguni na huyu anatabeba ushuhuda kwenda Samaria. Akaanza kumwambia siri za moyo wake, za maisha yake. Akamwambia mama, nipe maji ninywe. Mama akashangaa, inakuwaje Myahudi anaongea na sisi wa Samaria? Akamwambia imekuwaje sisi woga tuchangamana? Kristo akaanza kufunua habari zake. Akamwambia laiti ungejua neno neno kuomba maji, wewe ndio ungemuomba yeye maji na angekupa maji leo hai. Akamwambia Bwana, una chombo utanipatia, utanipaje, utachotaje maji unipe hapa? Akamwambia maji ninayokupa mimi utaona kiu tena. Akasema nipatie hayo maji. Akamwambia nenda kamwite mume wako.
Akasema sina mume. Kristo akamwambia umesema kweli, kwa kuwa umekuwa nao watano na ulionao sasa hivi sio wa kwako. Yule mama alivyoona vile akajua kabisa, akasema najua yupo Kristo anayekuja. Najua yupo Kristo anayekuja atatufunulia yote. Akamwambia mimi nasema ndio. Saa hiyo hiyo yule mwanamke akatupa chini mtungi, akaenda kukimbia mjini. Akaenda kumwambia njooni muone yule ambaye ameniambia mambo yanayohusu maisha yangu. Likaja jopo kubwa la watu wakafika pale. Wakamwona Yesu. Angalia baada hapo Yesu baada ya kufanya vile mapenzi ya babake, kile chakula kikaingia ndani ya maisha yake. Wanafunzi wanakuja kumletea chakula. Kristo anawaambia sitaki chakula chenu. Wakashangaa mtu amepata wapi chakula au mama mmoja kumletea chakula? Hakuna. Chakula chake ni kutenda mapenzi ya baba yake. Hicho kinafunga njaa hata mwili ya damu na nyama. Ndio maana aliweza kukaa siku 40 kule akiwa amefunga, kwa sababu alikuwa anafanya mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo alipata Kristo kuyafanya mapenzi ya Baba na kwenda kufanya kazi ya Mungu ni kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu iliingia ndani ya maisha yake. Na iliingia lini? Mungu aliruhusu ingie siku ile ubatizo. Tayari alikuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake Kristo. Lakini ile ufunuo au ile nguvu ya kutembea na Roho Mtakatifu alipata baada ya siku ile ya kubatizwa. Alipobatizwa mbingu zilifunguka, Roho akashuka juu yake kama hua. Aliposhuka juu yake kama hua, baada hapo ndipo akaenda nyikani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa siku 40 alifunga. Baada hapo alifanya kazi ya Mungu na miujiza ilikuwa inatembea na yeye kwa namna isiyo kwa kawaida. Kwa hiyo ukijazwa Roho Mtakatifu ndani yako, kiwango cha kumtafuta Mungu na kumtumikia kitaongezeka kuanzia siku ya leo. Najua wote tunatamani hivyo, si ndio? Tutaenda kuomba baadaye. Leo hii nguvu za Roho Mtakatifu zitashuka mahali hapo. Jambo la tatu ambalo la muhimu sana ambalo litaenda kutokea. Jambo la muhimu sana ambalo litaenda kutokea siku kama leo. Siku kama leo, jambo ambalo litaenda kutokea baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, jambo la ambalo litaenda kutokea ni kwamba uwezekano wa maombi yako ambao uliomba muda mrefu hajajibiwa unaenda kujibiwa. Uwezekano wale maombi yako ambao ulikuwa unaona hajajibiwa yanaenda kujibiwa. Labda utauliza ni kwa namna gani au kivipi? Utauliza ni kwa namna gani au kivipi kwamba yale maombi ambayo uliomba muda mrefu yanaenda kujibiwa. Sababu moja wapo, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini kwa sababu ni pointi ya muhimu sana ambayo itatufanya kila wakati kumuomba Roho Mtakatifu aje ndani yetu. Sababu mojawapo ya maombi ya watu wengi kutokujibiwa, sababu mojawapo, zipo sababu nyingi, lakini leo nataka nikwambie sababu mojawapo ya watu kutokuona maombi yao yakijibiwa ni kwa sababu hawana ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa nini? Nataka nikwambie sababu. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaidizi kwetu sisi. Ni msaidizi kwetu sisi. Kwa kuwa hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Neno la Mungu linasema hivi. Hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Lakini Kristo, Roho Mtakatifu anautoa udhaifu wetu sisi na kutusaidia kuomba. Kwa hiyo kama hauna huyu msaidizi ambaye anakusaidia kuomba, hauwezi kuomba kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu nasifiwe sana. Jina la Yesu Kristo nalibarikiwe sana. Naomba nikusomee kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Samahani, Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, nisikilize point kwa sababu ni ya msingi sana. Kadhalika Roho nimesema inayoandikwa kwa herufi kubwa ni Roho wa Mungu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unakuwa na msaada wa mwingine anayekuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu ndani yako, utakuwa wewe ndo unaomba, kwa hiyo hauna msaada wa ambaye anakusaidia kuomba. Iko namna hii. Unaona, nikikupa sasa hivi karatasi, nikikwambia uniandikie mimi barua, kuna njia mbili, si ndio? Unaweza kuniandikia barua kwa njia ya mkono, ukachukua karatasi, si ndio? Ukaanza kuandika pale barua, afu kanipa. Lakini unaweza ukatumia kifaa kinachoitwa kompyuta, alafu ukaandika kupitia kompyuta, alafu ukaenda ukaprint Ukaja ukaniletea. Maneno ni yale yale. Hapo umetumia mikono kuandika kwenye karatasi, lakini hapa pengine umetumia kompyuta kuandika na kuprint na kunipa ile barua. Ile barua inaweza ikasomeka vile vile, lakini katika hati mbili tofauti. Hati iliyoandika na mkono na hati iliyoandikwa na chombo kinachoitwa kompyuta au printer. Ile hati ambayo imeandikwa na kompyuta bila shaka ni bora na inaeleweka kuliko ile hati ya mkono, si ndio? Au kuna mtu yote anaweza kaandika vizuri zaidi ya ile kompyuta? Kuna mtu yote anaweza kaandika vizuri? Hakuna. Au tuchukue mfano mrahisi tu, kifaa chako kinachoitwa simu. Ukiniandikia ujumbe kwa kutumia karatasi na ukinitumia ujumbe kwa kutumia simu yako wewe, ule uliotuma kutumia simu naweza nikauelewa zaidi kuliko ule ulioandika na karatasi. Kwa nini? Ulioandika na karatasi, hati yako wewe inaweza ikawa ni mbovu au ukakosea kuandika nisielewe. Lakini kifaa kinachoitwa simu kinakusaidia kurekebisha hati yako na kufikisha ujumbe ule ule ambao unataka wewe katika muonekano mzuri unaoonekana na unaoeleweka. Ndio maana kabla ya kufanya kitu kingine chochote, ukitaka kwenda kutafuta kuomba kazi, unaambiwa print barua yako, leta. Wewe utamaliza tu kuweka saini pale ya mkono ambayo hiyo haitahitaji hati. Lakini chombo kile kinasaidia kurekebisha hati yako. Sasa Roho Mtakatifu na yeye anafanya kazi hiyo hiyo. Anakaa pale katikati kurekebisha hati au lugha za maneno yetu. Na hii ni siri kubwa sana ambayo Paulo alikuwa anazungumzia mahali hapa. Anasema Roho naye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kama vile nilivyotoa mfano, huwezi kuandika vizuri, lakini kile kifaa kinakusaidia kuandika vizuri. Na Roho Mtakatifu ni hivyo hivyo, anasimama katika nafasi. Kwa unapojaa Roho Mtakatifu ndani yako, unapoenda mbele za Baba na kumwambia Baba, ninakuomba unisaidie kitu fulani, naomba unijibu ombi fulani, naomba unitendee kitu fulani. Wewe unatoa maombi, anaenda. Kabla ya kumfikia Baba mbinguni, kuna kitu kinapita hapa katikati kuchakata yale maneno yako na kuyatengeneza vizuri, alafu yanaenda mbele za Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuyachukua yale maneno yako na kuyatengeneza vizuri, alafu na kuyapeleka mbele za Baba katika lugha nyingine. Kwa wewe wakati unaomba hapa maneno machache tu, tayari kuna mwingine mbele za Baba anasimama kuyazungumza yale maneno yako katika lugha nzuri. Wakati mwingine unaweza kuanza kuomba tu bila hata kumshukuru Mungu, lakini Roho Mtakatifu anachukua yale maombi yako anaenda kuyatengeneza katika lugha nzuri, kuanza kumshukuru Mungu, kuanza rehema na toba, alafu anapelekwa mbele za Baba. Baba akiangalia yale maombi anaona ameshiba, amejitosheleza, anastahili kujibiwa. Lakini ukirudi huku duniani, wewe umeomba tu maneno machache, unaona kama vile umechoka, unaona kama kuna ni usingizi, unaona kama vile umezidiwa, nguvu zako zimeisha, lakini hujui kule kuna mwingine ambaye amechukua yale yale maombi yako amekuombea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa hauna Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, hapa katikati hakuna yote, kwa hiyo unakuwa ni kelele. Ndio wale Bwana Yesu anaambia msiombe kwa kupayuka payuka, kwa sababu wanadhani maneno watasikia kwa maneno kwa mengi. Utakuwa na maneno mengi, utakuwa unaweza ukajiona kama vile umewapangilia vizuri, kumbe akienda kule ni hewa, kama una Roho Mtakatifu. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu unaweza kuwa hujui kuomba kabisa. Ndio maana Bwana Yesu akasema sifa zimekamilika katika watoto wanaonyonya. Kwa nini? Watoto wanaonyonya hajui maneno, hajui kuongea, hajui kuongea, lakini Mungu anasema sifa zake zimekamilika katika vinywa vyao. Kwa sababu wanapoomba kuna msaidizi yuko hapa katikati anayechukua zile sifa zinakuwa ni zinaenda mbele za Mungu, ni praise ya ajabu sana. Kwa hiyo unaweza ukawa pia unaimba lakini sifa zako zikawa ni bure kama una Roho Mtakatifu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Na mtoto akawa anapiga tu kelele pale, Mungu akaona zile sifa za mtoto ni bora, kelele za mtoto mara 1000 kuliko hata za kwako za kwangu. Unaweza ukawa unaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni na hauna roho, ujazo wa Roho Mtakatifu. Na mtoto mdogo tu au kijana mdogo au binti mdogo akaomba tu dakika chache, lakini kajazwa Roho Mtakatifu, maombi yake yakawa na maana mara nyingi kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu yule amejua kanuni, amejazwa Roho Mtakatifu, anaomba, yuko anayemsaidia, anapeleka hoja zile zile katika lugha nyingine. Hichi ni kitu kikubwa sana na cha msingi. Ndio maana anasema jambo la ili la tatu, la nne ambalo utalipokea baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwamba maombi ambayo ushawahi kuyaomba kuna uwezekano mkubwa wa kujibiwa, kwa sababu yanapelekwa katika lugha nyingine mbele za Mungu. Kwa Roho Mtakatifu akiomba kula kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, yani anaugua, wewe unaweza usiugue vya kutosha. Unaweza sasa hivi ukaanza kumwombea mtoto wako ukawa hujaugua vya kutosha, ndani yako hauna ule mzigo wa kutosha. Unaweza ukajiombea mwenyewe maisha yako ukawa hauna ule mzigo wa kutosha. Lakini Roho Mtakatifu akijaa ndani yako utajikuta sasa ule mzigo unaongezeka ndani yako kuomba katika kiwango kingine.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo ni siri nyingine ya Roho Mtakatifu kujaa ndani ya mtu. Na mwisho wa tano, ziko nyingi, kwa sababu ya muda tutaweza kuziangalia zote. Kitu kingine ambacho kitatokea baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, kitu kingine cha tano ambacho kitatokea baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, kunakuwa kuna ongezeko la ulinzi wa kimungu kwako. Ulinzi wa kimungu kwako. Ulinzi wa kimungu ni ulinzi ambao unakulinda wewe pasipo kuona. Huu ulinzi unakuwa unakulinda wewe pasipo kuona, na wakati mwingine unaweza usijijue kama unao. Roho Mtakatifu akija ndani yako, huu ulinzi unaweza usijue kama unao. Huu ulinzi utakulinda kuanzia roho yako, nafsi yako, mwili wako, familia yako na vitu vyote ulivyo navyo. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wanakuwa na ulinzi wa kimungu ambao hauonekani kwa macho. Unajua unakuwa vipi ulinzi? Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna samaki mmoja anaitwa L. Huyu samaki anaitwa L, E double E L, E E L, hivyo hivyo. Huyu samaki yupo katika familia ya kambale. Anafananishwa na kambale, jamii ya kambale. Huyu samaki anapatikana kwenye maji baridi. Huku kwetu Afrika hapatikani sana, anapatikana katika nchi za Ulaya. Huyu ni samaki ambaye ni mpole, ni samaki ambaye ni mpole, lakini ana umeme ambao sio wa kawaida. Ana uwezo wa kutoa volti 650 za umeme, wakati volti 250 tu zinatosha kumuua mtu. Volti 250 za mtu za umeme zinatosha kumuua mtu. Lakini samaki ana uwezo wa kutoa volti mpaka 650 kwenye mwili wake. Sasa hizo volti, huo umeme ni Mungu kamtengenezea. Wako samaki wengine pia ambao wanatoa volti, wako baharini. Sasa huyu yeye yuko kwenye maji ya kawaida. Huu umeme unamsaidia kipindi ambacho anatafuta chakula au anajilinda na maadui. Kwa hiyo adui akija mnyama, kwa sababu hizo volti zinatosha kumwangusha tembo. Adui akija alafu akijaribu attack, anakuwa anaiachilia ile volti. Hatujui anaiachiaje, lakini kama vile tu anajikaza. Akijikaza ule umeme unatoka, unapiga yule mnyama au kile kiumbe pale pale kinakufa. Kama ni chakula pale pale kinakufa. Kama ni mtu hapo hapo anaanguka. Kama ni mnyama hapo hapo anaanguka. Volti 650. Ni samaki hatari sana na ni kiumbe hatari sana. Lakini pamoja na hatari wake, hakipo katika orodha ya viumbe vikali duniani. Hata sangara ni mkali kuliko samaki. Yaani paka atoe umeme ni mazingira ujue yamekuwa magumu sana, kiasi kwamba unaweza kumgusa kumshika kwenye maji na asifanye. Lakini akitoa umeme pale kote kuna kauka. Viumbe vote pale vinaweza vikafa. Huyo samaki anaitwa El. Nenda kasoma. Mtafute. Yuko kwenye mitandao. Ukifika kwenye mitandao sio tunaangalia vitu vya social media
taarifa za habari
au vitu fulani. Jifunze pia na uumbaji wa Mungu. Kuna vitu vingi utajifunza. Kwa huyu ana umeme ambao upo kwenye mwili wake ambao unamsaidia kumlinda na maadui, lakini hajijui kama ni mkubwa kiasi hicho. Yeye anajua tu kwamba akija yule adui akijitemesha basi yule adui anapigwa, basi anaondoka, lakini hajui kiwango cha umeme anachokitoa. Yule anayekipokea ndo anajua ni kitu gani adhabu aliyoipata kutoka katika huyo samaki. Sasa na watu wa Mungu ni hivyo hivyo. Unapokuwa umejaa Roho Mtakatifu ndani yako, kuna nguvu ya ajabu na kuzunguka ndani yako katika maisha yako isiyoonekana kwa macho. Hii inawekwa kwa ajili ya kukulinda wewe, ambapo sasa wakati mwingine unaweza ukajiona hauna hiyo nguvu kwa sababu uko kawaida, lakini adui anapokuja, mchawi au mapepo anapokuja, ndo anaisikia huo umeme, hiyo current unaotoa ni kubwa mno. Hao ni watu waliojaa Roho Mtakatifu. Maana watu waliojaa na Roho Mtakatifu hawezi kushambuliwa na mapepo. Watu waliojaa Roho Mtakatifu hawezi kushambuliwa na wachawi. Watu waliojaa Roho Mtakatifu hawezi kushambuliwa na mambo mabaya, kwa sababu wana nguvu zinazowalinda maili nyingi. Saa zote unawakuta wapo katika uwepo, wapo katika upako, wako katika nguvu, hawawezi kusogelewa. Katika ulimwengu wa roho akiangaliwa ni moto, ni miale ya moto, lakini wenyewe wanajiona ni kawaida, wanatembea. Wenyewe wanajiona ni maisha yetu ya kawaida, mbona sisi hatuna hatari? Lakini ni watu hatari sana. Mtu hatari ni mtu ambaye aliyejaa Roho Mtakatifu, ndio mtu hatari kushinda hata mchawi wa mganga wote. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mtu hatari kabisa, sio kuchezea, kwa sababu ana nguvu anazozitoa ambazo ni za ajabu sana, za mbinguni. Kwa nini?
Kitu ambacho Mungu ametuzawadia ambacho ni kikubwa sana. Kitu ambacho Mungu katuzawadia ambacho ni kikubwa sana ni Roho Mtakatifu. Tengeneza picha, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Unajua hili jambo unaweza usielewe vizuri eh? Wewe fikiria roho yako wewe inakaa ndani yangu mimi. Au mimi roho yangu inakaa ndani yako wewe. Unajua roho yangu ikikaa ndani yako wewe, unajua wewe ni mimi. Wewe ni mimi kwa sababu vyovyote vilivyoko kwako kwangu utakuwa unavijua. Na mtu akikushambulia maana yake ameshambulia nyumba yangu kwa sababu mimi si niko ndani yako. Sasa Mungu hajatoa uwezo roho zetu sio wanadamu kuweza kuingia ndani ya roho mtu mwingine. Lakini kajiruhusu Mungu roho yake itoke na iweze kukaa ndani ya mtu. Kwa ufupi, mtu ambaye ana roho wa Mungu ni sawasawa na ubalozi wa Mungu duniani kwa huyo mtu. Balozi wa Mungu duniani. Ndio maana anasema miili yenu ni nyumba, ni mahali ambapo Mungu anaketi. Kwa sababu roho wa Mungu anakaa katika nyumba ya Mungu iliyoko mbinguni, mwili wake yeye Mungu. Sasa imeingia ni nyumba yake pale pia. Na unajua siri moja ubalozi ni nini? Ubalozi siku zote. Ubalozi siku zote sio mali ya ile nchi. Kwa mfano sasa hivi ukienda katika ubalozi wa Uchina au ubalozi wa Kenya, Tanzania, ukifika pale kwenye ile ardhi ya ubalozi wa Kenya ambao upo Tanzania, pale sasa umefika Kenya. Ile sio mali ya Tanzania, ile ardhi ya pale sio mali ya Tanzania, ni mali ya Kenya. Ukitaka kusafiri kwenda Marekani, hamna haja kupanda ndege. Nenda tu pale ubalozini, ingia kwenye ile gate, utakuwa ushaingia ardhi ya Marekani. Upo pale. Utashtakiwa kulingana na sheria za Marekani. Ndio maana watu wanaokimbilia ubalozini wanakuwa salama, kwa sababu wanaweza kulindwa na sheria za nchi ya ile ardhi mahali pale ubalozini. Hali kadhalika na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ule ni ubalozi wa Mungu duniani kwako wewe. Kwa hakuna chochote kinaweza kaingia ndani yako. Ufalme wa mbinguni umeshuka ndani yako, umeingia ndani yako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vitaongezeka ndani yako. Zaidi sana, nguvu ya kuomba itaongezeka. Nguvu ya kumtafuta Mungu itaongezeka. Nguvu ya kusifu itaongezeka. Nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu itaongezeka. Huyu Roho akijaa ndani yako. Amen. Kwa leo tutaenda kumuomba Bwana. Nisichukue muda mwingi, tutaenda kumuomba Bwana sasa tukajae nguvu za Roho Mtakatifu. Wangapi wanataka kujaa nguvu za Roho Mtakatifu? Inawezekana tayari umeshampokea Roho Mtakatifu au bado hujampokea. Leo hii utaenda kumpokea mahali hapa hivi. Na Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, chochote kinaweza kikatokea. Unaweza ukashangaa kuna nguvu ya ajabu inaingia katika mwili wako wote. Kama vile shoti au tetemeko lolote linaweza likaingia katika mwili wako. Ukajikuta unakuwa unashindwa kujicontrol. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya Roho Mtakatifu kuja ndani yako, kukuthibitishia kwamba ameshuka ndani yako. Kwa sababu asipokupa uthibitisho kwamba kaingia ndani yako, unaweza usiamini kwamba kaingia ndani yako. Kwa anaweza akakupa ishara yoyote. Unaweza kusikia nguvu zinaingia ndani yako. Unaweza kusikia joto labda kwenye mikono, wengine wanatofautiana. Mwingine anaweza akasikia joto fulani katika mwili. Mwingine akasikia tetemeko fulani katika mwili. Mwingine akasikia mikono inawaka moto. Bwana Yesu nasifiwe sana. Mara nyingi mimi nikisikia ujazo wa Roho Mtakatifu nasikia kama hapo kwenye utosi kama nywele zinachekecha. Nasikia hivi. Mimi natofautiana na watu na watu. Unasikia kabisa zinachekecha hivi. Nasikia kabisa. Wakati huo utasikia lugha zinaingia ndani yako, utajikuta unaanza kuongea lugha ambazo sio za kawaida. Kuna uvuvio utaanza kuingia, utaanza kusikia unanena lugha. Sababu anasema ishara hizi zitaambatana nao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo jiweke tu tayari. Roho Mtakatifu ataingia ndani yako ukifungua moyo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kumwabudu Bwana. Baada ya kumwabudu Bwana, tutaenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wewe mwingine ambaye unataka kupokea hiyo nguvu pia, utasogea hapa mbeleni, tutaweka mikono juu yako. Na Roho Mtakatifu atajaa ndani yako leo hii. Utaona kuna uchocheo utaingia ndani yako ambao sio kawaida. Bwana atakupa uwezo ambao mwenyewe utashangaa uwezo umetoka wapi. Stamina, uwezo wa kusimama na bila kutikisika utaingia ndani yako leo hii. Kama unahitaji hayo mabadiliko. Biblia inasema onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Heri mtu yule ambaye anamtumaini. Leo hii tunaenda kuonja kipawa cha nguvu, nguvu za wakati za zamani zijazo, nguvu za Roho Mtakatifu. Na unajua kitu kimoja, namalizia na andiko moja.
Kwa sababu najua hii sauti inakuaga sana sana inaingiaga ndani ya watu ambao ni sauti ya Ibilisi. Matendo sura ya pili. Matendo sura ya pili. Hii ni sauti ya Ibilisi ambayo inakuambia kwamba siwezi kupokea Roho Mtakatifu, nimemuomba kwa muda mrefu. Siwezi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi sistahili, mimi sifai. Sasa nataka nikwambie ile andiko. Leo hii ikatee sauti kwa sababu ni kizuizi cha kwanza cha kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ikatee kabisa. Na wakati kabla kwenda kuomba tutaomba rehema na toba. Baada ya kutubu, amini kwamba umesamehewa. Usipoamini kama umesamehewa, utamzuia Roho Mtakatifu kuja ndani yako. Usianze kwa sababu sasa nimetoga mimba. Sasa nilishia kufanyaga jambo fulani ni baya. Sasa jana tu nimeongea uongo. Jana nifanya. Leo hii tunaenda kuomba rehema leo hii kwa sababu kunatokea anguko za nguvu za Roho Mtakatifu. Usikubali leo hii ipite bila kujazwa hizi nguvu. Kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa 37. Anasema waliposikia haya wakachoma mioyo yao wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje tuweze kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa sasa angalia maneno yanayofuata hapa. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi, na kwa watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wafanye nini? Hajatoa hapa condition kwamba wote hao ni kina nani. Wote watakaoitwa na Bwana wetu wamjie ni kutubu na kubatizwa. Sasa swali lingine linaweza likaja, labda sijabatizwa itakuwaje? Sijabatizwa itakuwaje? Kuna neema pia wale ambao bado hawajabatizwa. Lakini baada ya hapa lazima ukabatizwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Ukisoma hapo juu utaona Petro alianza kuambia habari za Yesu nyumba ya Kornelio. Anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao humwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vivile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Kwa hiyo kama utapata neema ya kupokea, ingawa hiyo sio guarantee pia, ila kama ulishabatizwa ni haki yako. Kama hujabatizwa leo hii ni wakati wa kumwomba Bwana kwamba nilitaka hiyo nikabatizwe nije kupokea, lakini Bwana nisaidie, nikitoka kupokea hapa nguvu za Roho Mtakatifu naenda kubatizwa. Ndio unachotakiwa kupata hapo sasa hivi. Sio tena uahirishe tena miaka mingi huko mbele. Ni neema tu hiyo. Kama una mpango huo, basi usiombe kabisa ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, Roho Mtakatifu atashuka ndani yako. Fungua moyo wako, usianze kuweka vizuizi. Usianze kuweka vizuizi sasa na kusema sijawahi kuzungumza kwa lugha, nitawezaje? Usianze kuweka vizuizi sasa, sijawahi kusikia nguvu za Mungu, hiyo ni ya watu fulani tu, mimi na dhambi hizi, mimi sifai. Ukishaitwa mtu na macho pua, umekuja hapa, tayari Roho Mtakatifu amekuleta hapa, hata kama ulishawishwa na rafiki yako uje. Huyo huyo aliyekuleta hapa kwa nguvu yoyote, kwa njia yoyote, iwe kwa kuambiwa na rafiki, ndugu, jamaa, au wewe mwenyewe kuamka kurupuka tu, huyo huyo anataka kuingia leo ndani yako. Na akishaingia ndani yako utaona hayo tuliyotaja hapa na zaidi ya hayo. Amen. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kufungua moyo wako. Usianze kuweka moyo wako mgumu. Ukiweka vizuizi hautapokea ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaomba tusimame katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Jua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
oh wanijua, oh wanijua, oh wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
oh wanijua, oh wanijua, oh wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
Sema wanijua, oh wanijua, oh watujua,
Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako.
oh watujua, oh watujua,
Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako.
haleluya Bwana, oh wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
oh wanijua. Sasa anza kusema na Bwana, anza kusema na Roho Mtakatifu, anza kusema na Roho Mtakatifu.
Baba Mtakatifu, mfalme amani, Mungu wa jeshi, mfalme painuka, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, mfalme amani.
Bwana yuko hapa anashuka. Bwana anashuka, Bwana anashuka. Mwambie Bwana, unanijua vyema, unanijua vyema, unanijua vyema.
Baba, nainua mikono yangu juu, mfalme amani.
Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema, unanijua vyema.
Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema, niko machoni pale kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 28.
Mwambie Bwana, naomba unisaidie, naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana unisaidie. Saa leo muda huu nataka kupokea Roho Mtakatifu, nataka ujazo nguvu za Roho Mtakatifu.
Baba, ninatubu mbele zako uovu wangu wote, dhambi zangu zote.
Nataka ujazo nguvu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, ninaomba ukanirehemu.
Mwombe Bwana atakusaidia, mwombe Bwana atakusaidia.
Baba, mimi naomba ukanioshe. Baba, ninaomba ukanisafishe, mfalme amani.
Tunaenda kuomba ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Usiniache kuipungukia, mfalme amani. Ninaomba muda na wakati, mfalme amani.
Sema na Roho Mtakatifu, sema na Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo, mfalme amani. Nahitaji nguvu yako Bwana, nahitaji utakaso wako mfalme amani.
Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, anza kuomba.
Baba, pata kusimama, Baba, pata kuonekana, mfalme amani.
Omba msamaha, omba msamaha kwa Bwana. Mwombe Bwana akakutakasa sasa.
Huo utakaso kapate kujidhihirisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Mwombe Bwana, naomba unisamehe, nimekukosea. Nimeliharibu hekalu lako, nimeliharibu hekalu lako, hekalu la Roho Mtakatifu nimeliharibu.
Bwana Yesu kapate kujidhihirisha, Bwana kapate kuonekana, mfalme amani.
Mwombe Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Angalia muda na wakati, mfalme amani.
Mwombe Bwana, naomba unitakase sasa hivi tunapoenda kujiandaa kujazwa nguvu zake.
Niko mbele zako Bwana, nahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu.
Tunapojiandaa kujiandaa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu jaa tena ndani yangu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Mwombe Bwana akusamehe, mwombe Bwana akutakase. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa hivi kukusaidia. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa hivi kujaa ndani yetu.
Roho Mtakatifu jaa ndani yangu, Roho Mtakatifu lika ndani yangu, Roho Mtakatifu lika ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso, endelea kuomba nguvu za Bwana zinashuka, endelea kuomba utakaso. Endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso.
Roho Mtakatifu jaa jaa kanisa la mahali hapa, jaa kwa ajili ya mama, jaa kwa ajili ya baba, jaa kwa ajili ya vijana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso. Endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso. Endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso. Oh, Bwana Yesu, tunaomba msaada wako.
Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji.
Tunaomba msaada wako sasa, tunaomba msaada wako sasa.
Achia Roho Mtakatifu sasa ndani yangu, acha Roho Mtakatifu sasa ndani yangu, Roho Mtakatifu akatawale, Roho Mtakatifu akaingia ndani yangu, Roho Mtakatifu akapate kufanya mambo makubwa maajabu, Roho Mtakatifu akajibu maombi yangu, Roho Mtakatifu akaniombea isiyowezekana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaomba msaada wako leo, tunaomba msaada wako Bwana. Roho Mtakatifu katika rehema, utusamehe mara tuliozidisha, mara tunaomba tulizidisha. Tunaomba msaada wako leo tena, ukatusaidie. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee ndani yetu. Nguvu zako Mungu zishuke juu yetu leo hii. Tukapokee ile nguvu, tukapokee ujazo, tukapokee ujazo, tukapokee ujazo kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu jaa, Roho Mtakatifu jaa, Roho Mtakatifu jaa, Roho Mtakatifu jaa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Naomba leo hii neema yako ongezeke ndani yetu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, mbingu zinafunguka.
Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kupita sasa katikati ya maisha yangu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu sasa ikapite sasa katikati ya mpango yangu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikapite sasa katikati ya malengo yangu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa Bwana katikati ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ruhusu Roho, ruhusu Roho, ruhusu Roho ingie ndani yako. Ruhusu, fungua moyo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho wa Mungu anaingia ndani yetu leo hii, anatujaza kila mmoja wetu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita, endelea kumuita Bwana.
Kila nguvu za giza, kila roho za wachawi, kila roho za mabadilishi nazozuia nguvu ya Roho Mtakatifu, tuweka kwa jina la Yesu Kristo, tuweka kwa jina la Yesu Kristo, tuweka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu leo hii anatujaza, anatujaza. Anaingia ndani yetu leo hii. Anaharibu vile vilivyopangwa kwa muda mrefu. Anaenda kuchoma zile kazi za ibilisi.
Baba ulioko mbinguni, nahitaji kukujua wewe.
Anaenda kuchoma zile kazi za adui. Anaenda kuzifuta zile kazi mbele Mungu.
Unasema Ayubu 22:1 ya kwamba tukujue wewe utakuwa ni mema na amani itatujia.
Anaenda kuziondoa kwa damu ya Yesu. Anaenda kuzikata, anaenda kuzitoa kabisa.
Roho Mtakatifu, achilia amani ndani yangu, achilia utakatifu ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mapando yote ya giza, roho zote za kichawi, zote zinaenda kuondoka leo hii. Vifungo vyote vinaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Ninaharibu kila kazi ya adui, nazozuia mpango wa Roho Mtakatifu ndani yangu, tuweka kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Yes.
Ninaharibu kila mikataba inayotembea na kujidhihirisha kwa ajili ya kuzuia ujazo wa Roho Mtakatifu, tuweka kwa moto wa Yesu Kristo, tuweka kwa moto wa Yesu Kristo.
Yes.
Baba, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu, uamsho wa Roho Mtakatifu kaje sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu kaje sasa, hiyo nguvu mpya ya kanisa lako Baba ikapate kujidhihirisha, hiyo nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ikapate kuonekana Bwana.
Haleluya, tunaweza kusimama mbele. Haleluya, tunaweza kusimama mbele. Wale wanaohitaji tuweze kuomba leo hii, tuweze
Unazidi kusema Yoeli 2:28 unasema nitamimina roho yangu kwa wote wenye
Unahitaji ujazo huu
Sogea hapa mbele, sogea
mwili. Bwana Yesu kapate kumimina, Bwana Yesu kapate kumimina Roho wako Mtakatifu Bwana juu ya kanisa lako Bwana Yesu Kristo kapate kumimina, mimina roho yako Mtakatifu, mimina roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu.
hapa mbele sahihi. Hiyo neema inaenda kumwagwa sasa, hiyo neema inaenda kushuka katikati yetu, hiyo neema inaenda kushuka katikati yetu, hiyo neema inaenda kushuka katikati yetu leo hii, hiyo neema inaenda kushuka katikati yetu leo hii.
Baba,
Sogea mbele, sogea mbele kwa wewe unaweza sogea mbele, sogea mbele, sogea kabisa mbele, sogea kabisa mbele.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, unapeleka
Anasema ahadi hiyo ni ya kwenu na wote walio mbali na wote walioitwa mchie. Na Bwana leo hii anaenda kutupa kwa jina la Yesu Kristo. Sema maneno yafuatayo kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba unisaidie, ninaomba unisamehe, naomba ufute jina langu katika vitabu vya hukumu. Leo hii nijaze nguvu zako. Nahitaji kupokea Roho Mtakatifu, nahitaji kujazwa nguvu, nahitaji kuendelea mbele, nahitaji kukuona wewe, nahitaji kukujua wewe.
Nahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Nahitaji kujaza nguvu. Nahitaji kuendelea mbele. Nahitaji kukuona wewe. Nahitaji kukujua wewe.
Pasipo Roho wako mimi siwezi, pasipo Roho wako siwezi kuendelea mbele, lakini kwa Roho wako Mtakatifu ninaweza yote.
Pasipo Roho mimi siwezi. Siwezi kuendelea mbele. Lakini kwa Roho ninaweza yote.
Ninaomba leo hii ukanijaze nguvu hizo, ukanijaze nguvu hizo.
Naomba leo hii ukanijaze nguvu. Na ukanijaze nguvu.
Ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu.
Ninafungua moyo wangu. Ninafungua moyo.
Ingia ndani yangu Roho, ingia ndani yangu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu Roho Mtakatifu.
Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu.
Ondoa vilivyo visivyo sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa vitu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu
Ukisikia sauti inakuja ndani yako, lugha nyingine inaingia ndani yako, usijizuie.
Roho Mtakatifu kapate kupita sasa katikati ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
Sema kwa lugha hiyo, kwa sababu ni Roho leo anapita na kugusa, anapita na kukugusa leo hii. Ukisikia nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, ni wakati wako Bwana kukutembelea.
Mtakatifu Mtakatifu tembea Yesu Kristo
Fungua tu moyo wako, hakikisha unasema, hakikisha unaomba, hakikisha unafungua moyo wako.
Roho Mtakatifu pita, sasa Mtakatifu lika sasa mikononi Mtakatifu
Na Bwana yupo hapa leo kutusaidia, yuko hapa kusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nguvu zako zikaingie juu ya watumishi wako wote waliosimama mahali hapa.
kupita, Mtakatifu ondoe magonjwa, Roho Mtakatifu ondoa magonjwa,
Roho Mtakatifu jaa sahihi, Roho Mtakatifu jaa sahihi, Roho Mtakatifu jaa juu ya watu wako, ingia ndani ya watu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Roho Mtakatifu ondoe vikwazo, Roho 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 Mtakatifu ondoa dhambi kwa
Jehova mwenye nguvu, ninaomba leo hii jaze Bwana nguvu zako juu ya mama huyu leo hii Baba, akapokea ule uwezo, akapokea ule uwezo sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako zikajae ndani yake Jehova, nguvu zako zikajae ndani ya mtumishi wako, nguvu zako zikajae ndani yake siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita leo hii, pita kwa jina lako. Tujaze Bwana nguvu zako, tujaze Bwana nguvu zako, tujaze nguvu zako leo hii, tujaze nguvu zako leo hii. Tunahitaji kuendelea mbele, tunahitaji kuendelea mbele, tunahitaji kuinuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho neema jaa, Roho neema jaa, Roho neema jaa. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu. Bwana Yesu anapita, Bwana Yesu anapita, Bwana Yesu anapita. Bwana, naomba ukajaze watu wako leo hii nguvu zako. Ninaomba ukajaze watu wako Bwana. Ninaomba ukaongeze neema yako. Ninaomba ukaongeze neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yule roho neema akaingie Bwana, akaongezee neema leo hii, akaongezee neema kuomba, akaongezee neema kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu zako zipite juu ya watoto wako, zipite juu yao, mfalme wa amani. Leo hii neema yako ikaongezeke juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana atusaidie leo hii. Bwana atujaze hizo nguvu. Bwana atujaze hizo nguvu. Bwana atujaze hizo nguvu. Baada ya hapa tunaona ukiongezeka ndani yetu. Roho Mtakatifu atajaa ndani yetu. Roho Mtakatifu atajaa ndani yetu. Roho Mtakatifu atajaa ndani yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana kwa kuwa unasimama. Asante Bwana kwa kuwa unatugusa leo hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, huo uamsho Roho Mtakatifu sasa, huo uamsho Roho Mtakatifu sasa, wapate kuinuka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za giza nazo zote Roho Mtakatifu tuweka kwa jina la Yesu Kristo, roho za malifisa, roho za mabadilisho, laana za ukoo nazo
Nafasi, tunakupa nafasi leo, tunakupa nafasi ya kujenga maisha yetu, tunakupa nafasi ya kututia nguvu Roho Mtakatifu, tunakupa nafasi ya kujaa maishani mwetu, tunakupa nafasi ya kutujaza viwango vya utakatifu.
Kitabu cha Isaya 40:30, mwezi wa 4 tunakamata nguvu hiyo nguvu ya kuomba, itatimia hiyo nguvu ya kutamka ikapate
Ninakupa nafasi ya Jehova, ninakupa nafasi Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani ya watoto wako hapa, ingia ndani ya watumishi wako, ingia ndani yao Mfalme wa amani, weka nguvu zako, weka uweza wako, weka baraka zako, weka neema yako Bwana juu yao leo hii Mfalme, kutembea kwao Mungu, ukeni wewe Bwana unatembea katikati yao, ukaseme nao katika roho yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unatenda, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unafanya. Liinuliwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako Roho Mtakatifu, liinuliwe jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana.
Bwana kwa Asante kwa kuwa Mtakatifu amejibu maombi yangu.
Oh, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Roho, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa kule kuomba kwetu Bwana natuombea kwa kufungua kusudi za kutamka kuanzia sasa.
Asante kwa kuwa Mtakatifu anaenda kunipa nguvu ya kutoka leo. Asante kwa kuwa Mtakatifu ananipa viwango vya kutumika leo. Asante kwa kuwa Mtakatifu anaenda kunitendea mazingira ya kutengeneza.
Asante kwa kuwa mama huyu, baba huyu, kijana huyu leo hii hizo nguvu za kuomba zimeongezeka na zitaongezeka ndani yake.
Asante kwa kuwa Mtakatifu anaenda kunipa maelekezo kuhusu matumizi yao.
Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa kweli neno Baba haikuendelea mbele itaongezeka, ile kushinda dhambi Bwana itaongezeka, ule uwezo Bwana wa kutembea katika kanuni zako, viwango Bwana vya kukutafuta vitaongezeka na vimeongezeka.
Asante Mwenyezi Mungu. Asante kwa Asante kwa kibali chako.
Na Baba leo hii tutakuona wewe na kukusikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kweli Mungu unaitenda. Leo ndio jina lako. Asante Roho Mtakatifu kwa kweli mwaminifu na unatenda. Oh, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua, wanijua vyema Bwana. Oh, wanijua, wanijua vyema Bwana. Oh, wanijua vyema Bwana, niko. Oh, wanijua, wanijua vyema Bwana. Baba wanijua, wanijua vyema Bwana. Wanijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Oh, wanijua, wanijua vyema Bwana. Oh, wanijua, wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana, niko mbele za Baba. Wanijua, wanijua vyema Bwana, mimi wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Sante, sante Bwana, sante kwa kuwa leo hii imekuwa njema kwako. Sante kwa kuwa leo hii Baba imekuwa baraka. Sante leo hii kwa kuwa imekuwa amani. Sante leo hii kwa kuwa Mungu tumeweza. Sante kwa kuwa leo hii tumeshinda. Sante kwa kuwa leo hii tumetujaza nguvu mpya. Ni katika jina la Yesu na wote tuseme amen. Makofi mengi kwa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme. Asante sana, asante sana. Basi tunaweza tukarejea katika nafasi zetu hata muda huu tunapojiandaa katika kwenda kumtolea Bwana. Hakika Bwana anapita, Bwana ataendelea kupita ndani yetu, na Roho Mtakatifu ataendelea kutugusa